Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 5. Toba ya dhati ya Suleimani. Bwana alimtokea mara mbili wakati wa utawala wake, akimhakikishia ukubali wake na kumshauri adumu kuwa mnyenyekevu na mtiifu. Mara ya kwanza ni huko Gibeoni katika njozi ya usiku, wakati alipoahidiwa kupewa hekima, utajiri na heshima. Mara ya pili ni pale wakati wa kuzinduliwa kwa hekalu, ambapo tena Bwana alimuonya asisahau kuwa mwaminifu. Suleimani alipewa maonyo dhahiri na kupewa ahadi za ajabu. Walakini yeye ambaye alionekana kufaa kabisa kuyatii maonyo na kufikiliza kusudi la mbinguni, kwake huyo imeandikwa, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli, aliyemtokea mara mbili akamwamuru katika habari ya jambo hilo asifuate miungu mingine. Basi akaasi kabisa, moyo wake ukazama katika uasi, hata akaonekana wazi kuwa kwake hakuna tumaini lolote tena. Suleimani akageuka kabisa kutoka katika furaha ya kushirikiana na Mungu, akawa radhi kutumikia anasa za mwili. Katika mambo hayo alisema, nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, nikanunua watumwa na wajakazi, nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadumu wanawatunukia, na pia masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda. Na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala hapana faida, wala hakuna faida chini ya jua. Nikageuka ili kupambanua hekima na wazimu na upumbavu, kwa maana mtu afuataye mfalme ni nini? Lilo hilo tu lililokwisha kufanywa. Basi nikachukia uhai, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Mhubiri 2 fungu la 4 hadi 18. Suleimani alijifunza kutokana na maisha yake machungu kwamba maisha ni ubatili mtupu, hasa ikiwa mtu hutafuta anasa na mema ya dunia tu. Alijengea miungu mahekalu, lakini hakuona faraja yoyote wala utulivu wa moyo. Yote yalikuwa kazi bure. Wasiwasi na mahangaiko ya moyo vilimsumbua mchana na usiku. Kwake furaha ya maisha ilitoweka kabisa, wala hakuwa na utulivu moyoni.
Alipofikiri mambo ya usoni yalimtia giza na mashaka yalimkatisha tamaa. Hata hivyo Bwana hakumtupa. Kwa njia ya ujumbe wa maonyo makali pamoja na adhabu kali, Bwana alitaka kumwamsha mfalme aone uovu wa njia zake. Alimuondolea ulinzi wake, akaruhusu maadui wamshambulie na kumdhoofishia ufalme wake. Ndipo Bwana akamwondokeshea Suleimani adui Hadadi Mwedomi. Tena Bwana akamuondokeshea adui mwingine Rezoni, akawa mkuu wa jeshi na kumiliki huko Dameski, akawa adui wa Israeli. Na Yeroboam mtumwa wake Suleimani, mtu hodari, akainua mkono wake juu ya mfalme. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 14 mpaka 28. Mwisho Bwana akampelekea Suleimani ujumbe wa kutisha kwa kinywa cha nabii akisema, kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako. Akiishwa kama mtu aliyestushwa katika ndoto, Suleimani alianza kuona wazi kwa upya njia zake za kipumbavu. Akiwa amerudiwa katika roho, mwenye nia iliyotulia na mwili uliodhoofika, alijuta, akageuka kutoka katika kunywa takataka za udongo, akaanza tena kunywa katika chemchemi ya uzima, akiwa mwenye kiu ya haki kweli kweli. Kwake mateso yamemwadibisha. Alikuwa amehangaika na kuwa na wasiwasi muda mrefu, maana alishindwa kuondoka katika upumbavu wake. Lakini sasa katika ujumbe aliopewa ameona kuwa kuna tumaini ndani yake. Mungu hakumtupa kabisa, lakini alikuwa tayari kumwokoa kutoka katika utumwa mbaya zaidi na wa kiburi, utumwa ambao hakuweza kujiongoa ndani yake yeye mwenyewe. Suleimani alishukuru mno na kukubali kuongozwa na uwezo na wema wake aliye juu kuliko walio juu. Na kwa moyo mwenye majuto na toba akaanza kupiga hatua kuelekea mahali patakatifu na usafi. Asingaliweza kuwa na utulivu wa dhamiri asikumbuke mambo aliyoyatenda, lakini angejitahidi kuwashawishi wengine wasifuate njia hiyo ya kipumbavu. Angelijitahidi na kuungama makosa yake, alafu atoe maonyo kwa watu wengine wasije wakaingia katika hali ya upotevu mkuu kwa sababu ya mvuto mbaya aliyoweka. Toba ya kweli haimsahaulishi mtu makosa yake ya zamani. Baada ya kusamehewa dhambi zake na kuwa na utulivu wa moyo, hawezi kusahau habari ya dhambi zake alizofanya zamani. Huwafikiria watu aliowakosesha na hujaribu kwa njia zozote kuwashawishi ili warudi katika njia ya kweli. Kadri anavyopata nuru ya wazi juu ya hali yake, ndivyo mtu atakavyojitahidi kuwasimamishia wengine katika njia ya kweli. Hawezi kufunika funika makosa yake na kuyafanya kuwa ni kitu kidogo, lakini atayadhihirisha wazi yawe onyo la hatari kwa watu wengine wasije wakatumbukia ndani yake. Suleimani alikiri kwamba moyo wa wanadamu umejaa maovu na wazimu umo mioyoni mwao. Kisha tena alisema, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara 100, akazidisha siku zake, lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwao wamchao Mungu, wenye kicho mbele zake, Walakini haitakuwa heri kwa mwovu, wala hatazidisha siku zake zilizo kama kivuli, kwa sababu hana kicho mbele za Mungu. Mhubiri 8:11-13. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, mfalme aliandika habari za miaka yake iliyopotezwa katika ufisadi, akitoa maonyo na mafundisho kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hivyo basi, ijapokuwa mbegu ya uovu aliyowapandia watu ilikuwa inatoa matunda yake, lakini yeye mwenyewe na kazi yake yote haikupotea kabisa. Katika miaka yake ya mwisho, Suleimani aliwafundisha watu kwa unyenyekevu wa moyo, na imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 9 hadi la 12. Aliendelea kuwafundisha watu maarifa, naam, akatafuta tafuta akatunga mithali nyingi. Maneno ya wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama misumari iliyogongomolewa sawasawa, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Akaendelea kusema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Maandiko ya Suleimani ya miaka ya baadaye yanadhihirisha kwamba alikuwa ameelewa ubovu wa njia yake zaidi na zaidi. Akajitahidi kuwaonya vijana wajihadhari wasije kutumbukia katika makosa yale yale yaliyomkumba yeye, hata akatumia karama za mbinguni katika ubatili na ufidhuli. Kwa masikitiko na aibu nyingi, Suleimani aliungama na kukiri kwamba katika utu uzima wake amepoteza miaka yake bure katika kuabudu sanamu badala ya kumfanya Mungu kuwa faraja yake, kinga yake na mwenzi wake. Na sasa baada ya kujifunza katika hali ngumu ya uchungu mwingi maisha ya kipumbavu aliyoyaishi, nia yake kuu ilikuwa kuwahadharisha wengine na kuwaokoa wasitumbukie katika ubadhirifu huo kama yeye alivyoanguka humo. Kwa huruma nyingi akaandika kuhusu wajibu wa vijana katika kazi ya Mungu. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mhubiri 11:7-10. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege. Nao binti za kuimba watapunguzwa, naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njia, kabla haijakatika kamba ya fedha, au mtungi kuvunjika kisimani, na mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri 12:1-7. Maisha ya Suleimani yamejaa maonyo tele kwa watu wote, vijana kwa watu wazima, na kwa wazee pia ambao wanashuka mlima wao wa kuelekea magharibi, huko jua la maisha yao linakochwea. Tunaona na kusikia hali ya msimamo usio thabiti kwa vijana, vijana utangatanga kati ya haki na upotovu. Hatutazamii kuona hali hiyo ya kuwa ya waya, tunatazamia kuona tabia bora zilizoimarishwa katika haki kwa wingi wa miaka yao. Lakini mara nyingi haiwi hivyo. Badala ya Suleimani kuwa na tabia thabiti, hodari kama mti mgumu, alianguka chini kabisa katika majaribu. Badala ya kuwa hodari mwenye nguvu, alionekana dhaifu kabisa. Kwa mambo hayo tunaonywa wazi kuwa usalama wetu kama vijana na wazee ni kukesha katika sala tu. Usalama hautokani na cheo kikubwa na mafanikio makubwa. Mtu anaweza kutunza Ukristo wake kwa muda wa miaka mingi bila wasiwasi, lakini hata hivyo yumo katikati ya mashambulio ya shetani, katika vita ya kupigana na dhambi za moyoni na majaribu ya nje. Hata Suleimani mwenye hekima nyingi na nguvu nyingi alishindwa. Anguko la Suleimani linatufundisha kwamba hata kama mtu akiwa hodari na mwenye akili kiasi gani, au hata kama amemtumikia Mungu kwa uaminifu kiasi gani miaka iliyopita, hawezi kutegemea hekima yake na uaminifu wake kwa kuwa salama. Msingi wa kujenga tabia na kielelezo halisi ni kile kile kwa kila kizazi na kwa kila nchi. Agizo la Mungu lisemalo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako kama nafsi yako, ambalo ndiyo kanuni kuu iliyodhihirishwa katika maisha ya Mwokozi wetu, ndilo msingi halisi wa mwongozo wa kweli. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Hekima na maarifa hupatikana kwa neno la Mungu tu. Maneno yaliyonenwa kwa Waisraeli kuhusu utii wa sheria za Mungu ni yale yale hata leo. Huu ndio mwongozo wa hakika kwa mtu binafsi, kwa usafi wa unyumba au kwa ustawi wa taifa. Katikati ya wasiwasi na mahangaiko ya maisha na hatari zitokanazo nayo, njia moja tu iliyo ya usalama ambayo ni ya hakika ni kufanya kama vile Mungu asemavyo. Maagizo ya Bwana ni adili. Watu wanaojali maonyo yatokanayo na uasi wa Suleimani wataepukana na dhambi zile zilizomwangusha Suleimani. Kule kuyatii maagizo ya mbinguni ndiko tu kutamkinga mtu asianguke dhambini. Mungu amemfunulia mwanadamu nuru kubwa na majaliwa mengi, lakini nuru hii na mibaraka hii isipokubaliwa haiwezi kumzuia mtu muasi asianguke. Watu ambao Mungu amewatunukia hadhi ya heshima, kama wakimwacha na kugeukia hekima ya kibinadamu, ile nuru waliopewa hugeuka kuwa giza na majaliwa yao hugeuka kuwa mtego unasao.
Kutakuwako na watu wanaojitenga na Mungu siku zote mpaka mwisho wa vita kuu kati ya haki na uovu. Shetani atafanya hali ya mambo iwe ya hila mno, hata iwe vigumu kuepukana na kunaswa nayo kama hatukulindwa na nguvu za Mungu. Tunahitajika kuhoji kwa kila hatua kwamba, je, hii ni njia ya Bwana Mungu? Kadri maisha yetu yanavyoendelea, ndivyo tunahitaji kuangalia na kukesha ili kutawala mapenzi yetu na tamaa zetu. Hatuwezi kuwa salama hata kwa dakika moja tusipomwegemea Mungu hasa hasa, na maisha yetu yafichwe ndani ya Kristo. Kukesha katika sala ndio salama yetu ya kukaa katika hali ya usafi. Wote watakaoingia mji wa Mungu wataingia kwa kupitia mlango mwembamba, kwa njia ya shida na juhudi kubwa, kwa maana ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Lakini watu walioanguka dhambini wasife moyo. Wazee ambao wamekuwa wapendwa wa Mungu kwa miaka wanaweza kuanguka maovuni na kuchafua roho zao na Ukristo wao kwa kuitupa imani yao na kuandamana na tamaa zao. Lakini kama watatubu na kujitenga na maovu na kumgeukia Mungu kwa kweli, liko tumaini kwao la kupokelewa. Yeye aliyesema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima, alisema pia, mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mungu huchukia dhambi, lakini humpenda mwenye dhambi. Anasema, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo. Hosea 14 fungu la 4. Toba ya Suleimani ilikuwa ya kweli, lakini mabaya yaliyoletwa kwa ajili ya mvuto wake hayawezi kuachwa vivi hivi tu. Wakati yeye alipokuwa ameasi, palikuwapo na watu katika ufalme wake waliosimama katika kweli, lakini wengi walipotoka, maovu mengi yaliyoingia kwa ajili ya kuruhusu ibada ya sanamu na kufuata matendo ya kimataifa hayakuzuiliwa kwa urahisi na mfalme huyu aliyetubu. Mvuto wake wa kutenda mema ulikuwa umedhoofishwa vikubwa. Wengi walijawa na mashaka kwa uongozi wake, ingawa mfalme aliungama dhambi zake na kuandika maonyo mengi kwa ajili ya vizazi vijavyo kuhusu upumbavu wake. Hakuwa na tumaini la kufuta kabisa hali mbaya iliyoletwa na vitendo vyake viovu. Wengi walishupazwa kwa uasi wake katika kutenda maovu zaidi na zaidi, na mvuto wake mbaya wa kutumia majaliwa ya Mungu huenda ulisababisha maasi ya wafalme wengine waliotawala baada yake. Kwa uchungu wa moyo kwa ajili ya maovu aliyoyasababisha, Suleimani alitamka na kusema, hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Lioko baa nililoona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo katika yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana. Mainzi mafu huvundisha marihamu ya muuza marashi. Kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Mhubiri sura ya 9 na sura ya 10. Miongoni mwa mafundisho mengi yaliyofundishwa kwa ajili ya maisha ya Suleimani, hakuna lililotiliwa mkazo zaidi kuliko lile lihusulo mvuto wa kutenda mema na mabaya. Ingawa hali yetu ni ndogo kiasi gani, walakini inao mvuto kwa wema au kwa uangamivu. Hali hiyo wafanya watu wawe wema au waovu. Ingawa sisi hatukusudii hivyo, huwaletea watu baraka au laana. Hali hiyo inaweza kuwa ya ubaridi, manung'uniko na choyo, au inaweza kuwa ni sumu ya dhambi fulani tunayoshikilia maishani, au inaweza kuwa ni hali iliyojaa imani tele, ujasiri mwingi na matumaini, na upendo safi usio na unafiki. Lakini nguvu yake inatuvutia kutenda mema au kutenda maovu. Tukifikiri kuwa mvuto wetu unaweza kusababisha uangamivu kwa wengine, tunatishika sana. Lakini inawezekana kuwa hivyo. Nani awezaye kukisia hasara ya kumkosesha mtu mmoja uzima wa milele? Walakini tendo letu moja la hasara, neno letu moja lililotamkwa kipumbavu bila kufikiri, linaweza kumletea mtu mwingine maangamivu. Dosari moja katika tabia zetu inaweza kuwafukuza watu wengi kutoka kwa Kristo. Jinsi mbegu iliyopandwa huzaa na halafu hupandwa na kuzaa zaidi. Hali kadhalika tunapoishi na wenzetu, mambo kama hayo hutendeka. Kila tendo tutendalo, kila neno tusemalo ni mbegu iliyopandwa ambayo itazaa matunda. Kila tendo jema tutendalo ambalo ni la utii na kujinyima litazaa matunda katika maisha ya watu wengine. Wao nao watayaambukiza kwa wengine. Hivyo kila fitina ni mbegu ipandwayo ambayo itaota katika shina la uchungu na kuwaharibu wengi. Waibrania 12 fungu la 15. Na watu watakaotiwa uchungu ni wengi kadri gani? Hivyo basi, upandaji wa mbegu njema na mbegu ovu unaendelea wakati huu hata katika umilele pia.